Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Napenda nianze mahubiri haya kwanza nikiwapeni nyote, na ikiwa ni
Sisi sote maaskofu tulio hapa tunaopenda kuwapa heri ya Noeli. Baada ya majuma hayo matatu kamili, tukiwa na Jumapili hizo tatu tulizoadhimisha katika kipindi cha Majilio ambazo zimetusindikiza tukiyatafakari mengi yaliyokuwa yanatualika na kutayarisha ili tuweze kuingia katika sherehe hii kubwa ambamo tunamshangilia huyo mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ni sherehe kubwa katika kanisa, sherehe ya Noeli, sherehe ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo, kama ilivyotabiriwa na hao manabii, na leo anarudi tena huyo Isaya tuliyemsikia akirudia yale yale ambayo tulikuwa tunasikia wakati wa kipindi cha Majilio, hiyo furaha aliyokuwa anawapelekea hao Waisraeli, na hasa wakati ule walipokuwa huko uhamishoni Babiloni, ambako kwa vyovyote waliumia wakateseka, lakini bado hawa manabii waliwahakikishia kabisa kwamba upendo wa Mungu u pamoja nao, na itafika wakati ambapo hilo analotaka lifanyike litatimia. Ndio hilo ambalo analitaja wazi wazi leo katika neno tulilosikia kwamba wakati ulipotimia na wakati atakapotimia atazaliwa huyo ambaye ni mfalme mwenye nguvu, ni mfalme ambaye anakuja kukomboa ulimwengu. Ana enzi, ana ushauri, ana nguvu ya haki, ana nguvu ya kuleta amani. Ndio mshauri ambaye leo nasi tunapenda tumshangilie kama walivyomshangilia hao waliompokea alipozaliwa. Katika sehemu ya Injili tuliyosikia kutoka Luka ikisimulia kuzaliwa kwake huyo Bwana wetu na mkombozi Yesu Kristo. Anazaliwa na anakuja kupokelewa na hao wachungaji, watu wa kawaida kabisa ambao watapashwa habari na hao malaika, jeshi kubwa litakalokuja kuimba na kushangilia likimtukuza huyo Mwokozi anayezaliwa. Mungu kwa upendo wake mkubwa amependa kuukomboa ulimwengu. Tumetafakari mengi ni kwa nini yalifanyika hivyo, hali ilivyokuwa huko nyuma, uasi uliotokea, lakini bado haukuvuruga huo mpango wa Mungu, katika maana kwamba kutaka kumkomboa mwanadamu ili siku moja aje aishi naye na akae naye milele huko mbinguni, ili mradi tu akubali kufuata mpango wake. Ndugu zangu, sherehe hii ya Noeli inatualika nasi kwanza tufurahi wote, hakuna anayebaguliwa katika furaha hii. Mama Kanisa ambayo kila mwaka anapenda irudi na itukumbushe hilo la ukombozi uliokamilika katika umwilisho, ambao ndio fumbo kubwa tunalitafakari wakati wa kipindi hiki cha Noeli. Huyo Mungu kupitia katika mwanaye akaja kujifanya mtu na akajifanya mtu kwa sababu moja tu, ili kwamba aje akae na sisi na atukomboe. Na ni kwa sababu hiyo tunaalikwa tufurahi kwamba tunaye Mungu ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, na uwepo wake hapa si kuwepo tu, ni kuwepo akiwa anaifanya hiyo kazi ya kutukomboa. Papa Leo Mkuu katika maandiko yake anapoandika kuhusu kipindi hiki cha Noeli au kuzaliwa kwa Mkombozi, anatualika wote na anasema wazi kabisa kwamba furaha hii tunayoipata katika ujio huu, kuzaliwa kwa mwana wetu Mkombozi Yesu Kristo, ni furaha kwa wote, kwa yule ambaye ni mtakatifu, katika maana kwamba anafuata sasa haya ambayo ni ya Mungu, ambayo ndio hayo tuliyosikia kutoka katika waraka wa Paulo kwa Tito anaposema ili neema tunayoipata, hiyo neema tunayoipata inabidi itufanye sisi tuyaache hayo ambayo ni mabaya, kwa wingi atakuwa ni madhambi hayo, na tuyachuchumie sasa yale ambayo ni mema, ambayo ni mazuri. Sasa huyo anafurahi anayeweza kuyafanya na hayo na kajitambua kabisa kwamba yuko katika hali hiyo. Lakini sio huyo tu, hata wale ambao wako katika hali mbaya inabidi na wao wafurahi. Kwa nini wafurahi? Wafurahi kwa sababu huyo anayekuja, huyo aliyekuja anakuja sasa kuwatoa katika hiyo hali yao iliyo mbaya, anakuja kuwasafisha ili nao waje kustahili, na hivyo kwamba wanapokutana na huyo mkombozi basi waje kustahilishwa kuwa safi kabisa na kuhesabiwa kama wanaostahili kuwa na mkombozi huyo. Ndugu zangu, hiyo furaha inaenda kwa wote, na ndio maana hata mkombozi alipozaliwa hakwenda kwa wale ambao walikuwa ni matajiri, hakwenda kwa wale ambao walikuwa ni wakamilifu, bali anawatokea wale ambao ni wanyonge kabisa. Hao wachungaji tunaowasikia leo ni mojawapo ya kundi hilo la wale ambao walikuwa ni wanyonge, ni hao ambao wanalala katika mapori huko wakichunga kondoo wao hao au mbuzi wao hao, ili mradi tu waweze kupata na wao kesho, kesho kutwa hicho kitoweo chao, furaha yao watakayoipata, lakini kwa shida hizo wanazopata. Ndio hao wanawatokea, na sio hao tu. Baadaye katika kuyafumbua hayo mafumbo ya Mungu tutamuona huyo mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo anavyowaendea sasa wale wenye shida, wale waliokataliwa katika jamii, wale ambao wametengwa, wagonjwa, wanaokufa, hao wote atawaendea. Kumbe na wao hao leo wanakuwa na furaha kwa sababu huyo aliyezaliwa, iwe kwa wale ambao walikuwa wanakombolewa kutoka katika utumwa au katika uhamisho, iwe kwetu sisi ambao tayari tunafahamu amekuja na ametukomboa, ambao tunasubiri sasa aje tena atakapokuja mara ya pili hiyo kuja kukutana na sisi, wote tunafurahi kwa sababu tunajua tayari ametayarishia hiyo njia ambayo itakuja kutupeleka katika huo uzima wa milele, kutufanya tustahili kwa neema yake hiyo anayotupatia, ili kwamba na sisi tuhesabike kati ya hao wanaokombolewa au watakaokombolewa, kama tutafika mwisho hapo tukiwa tunastahili. Tufanye nini ndugu zangu? Tunaalikwa tufuate mfano wa hao wachungaji. Malaika alipowatokea na hilo kundi kubwa la mbinguni likaanza kuimba sifa na utukufu wa huyo ambaye ni mkombozi anayekuja, wanaambiwa sasa waende wakamuone huyo ambaye ni mkombozi. Kwa wote ilibidi wajiulize kidogo, watafakari kidogo, lakini baadaye wakaondoka, wakaenda pale walipoambiwa wakaende, na wakamkuta huyo ambaye atakuwa amelazwa amevikwa kama mtoto mchanga. Basi ndio huyo ambao kwa kweli waliokuwa wanamsubiri, na walikwenda wakafika pale, na baada ya kufika pale wakayasema yale ambayo waliambiwa. Kwa kweli unaweza ukawaita kwamba ni wahubiri wa kwanza hao, wamisionari wa kwanza wa kutoa habari njema ya huyu ambaye alikuwa amelala kwenye holi kama alivyowekwa kwenye holi letu hapa, kwa huyo mama aliyekuwa naye pale, na yeye akiabudu, na huyo Yosefu mchumba wake akiwa mlinzi na anamlinda huyu mtoto mkombozi ambaye amezaliwa.
Ndugu zangu, tunaalikwa na sisi tunaitwa tufuate mfano huu, twende tukamtafute huyo mkombozi, tukakutane naye mkombozi ambaye anakuja na neema hizo alizokuja nazo zinazokuja kutukomboa. Yuko pamoja nasi tayari. Sisi tunataka aje na neema ambazo sasa zinasindikiza tunaposubiri ujio wake wa pili. Hatui kama hao ambao walikuja kumuona kwa mara ya kwanza. Kwa imani inabidi tumuone huyo mkombozi yupo. Kwa imani inabidi tumuendee, tukae naye, aje na yeye akae pamoja nasi. Yeye ndiye anakuja wa kwanza, ni Mungu anayekuja kutukomboa, lakini sisi tujibu huo upendo wake, tumwendee kama hao wachungaji walivyomwendea. Na ukiendelea kusoma hapo, baada ya kuwa wamekutana naye, wataondoka wakiwa na furaha, watabadilika, wamebadilishwa na huko kukutana na huyo mkombozi. Wataanza kuimba, watamtukuza na wao Mungu, na kwa vyote wataenda kuwatangazia wengine hayo maajabu waliyoyaona. Ndugu zangu, kukutana na Kristo kunatubadilisha, kunatufanya tuwe tofauti na tulivyokuwa mwanzoni. Huyo Mungu aliyekuja kukaa nasi yuko pamoja nasi leo katika hayo maandiko matakatifu tunayoyasikia. Yuko pamoja nasi leo katika sakramenti hizo tunazozipokea. Anakuja kutubadilisha kama alivyobadilisha hao wachungaji na wengine wengi ambao walikutana nao. Mungu wetu huyu Emanueli ambaye yuko ulimwenguni humu, ambaye anaifanya kazi ya kukomboa, anaendelea kuifanya kazi hiyo ili mradi tu sisi ambao tumeamini tutapenda kuwa naye daima katika mazuri na mema hayo ambayo yeye mwenyewe aliyafunua, ambayo nasi inabidi tuyafanye. Tunapopata fursa hii wakati kama huu wa Noeli, kuwa na furaha hiyo ya ukombozi wetu, kuyatafakari hayo makubwa aliyofanya. Ndugu zangu, leo tunaalikwa sio tu kumwendea, tumwendee ndiyo, tupende aje akae nasi, lakini na sisi tunapenda sisi kwa sisi tukae katika mioyo yetu. Wewe ukae katika moyo wangu, mimi nikae katika moyo wako, sisi sote tuweze kufanya pamoja ili tuweze kusaidiana kupata huo ukombozi. Na hayo yataonekana wazi kabisa tutakapoanza sasa kuyatenda hayo matendo yaliyo ya kimungu, tukayaacha haya ya kiulimwengu ambayo ndio Tito ametuambia kwamba yaachwe hayo. Tunaalikwa katika kipindi hiki cha Noeli tujitafakari pamoja na hayo mazoezi tuliyofanya yote tangu tulipoanza kipindi cha Majilio mpaka hivi leo. Tujitizame tena, tujichunguze tukoje katika kipindi hiki cha Noeli na huko nyuma tulikotoka tangu mwaka jana tulipofanya sherehe kama hii ya Noeli. Haya ambayo ni mapungufu unaweza ukayaita leo katika Noeli hii, ndio unakaribishwa tena, unaombwa sasa ukayabadilishe, ukayafanyie kazi, kusudi huyo aliyezaliwa au ndio msukumo kwako wewe, na kwa neema yake ambayo wewe utaipokea unapomkubali zaidi na ukataka umwendee aje kusaidia, ndio hiyo ambayo itakutoa katika hali hiyo ambayo bado haijakubalika na ianze kukubalika. Na kwa kweli ni kazi ambayo haiishi, ndugu zangu, ni mapambano mpaka mwisho. Kumbe kila siku itabidi tumkimbilie huyo ambaye anatupa hiyo nguvu ya kuja kutufanya basi tustahili na kuja kuyatenda hayo yaliyo matendo kweli ya kimungu. Tumuombe Mungu Mwenyezi katika Noeli hii tunapofurahi kwamba tumekombolewa, umekuja mwanga huu ambao unatuangazia na kutuonyesha njia ya kufuata. Kweli tuwe tayari kutafuta huo mwanga, tuendee tukaupokee huo mwanga, na huo mwanga utuangazie na utuonyeshe njia ambayo inabidi tuifuate kama kweli tunataka kupata huo ukombozi ulio kamili. Na hii haiji leo, kama nilivyosema, ni mapambano ambayo yanaendelea Na katika ujio wake huo wa pili ambao tunautegemea sisi, tunausubiri sisi kama tulivyokumbushwa wakati wa kipindi cha Majilio sehemu ya kwanza, basi tuwe tayari kuchuchumia hilo ambalo ni la uzima wa milele litakalokuja, lakini si kupitia kwa mwingine, bali kwake yeye aliyekuja akazaliwa hapa ulimwenguni, akiuchukua huo mwili wetu katika huo mwilisho, akakaa nasi, akatuonyesha hiyo njia, akatuangazia na akiendelea kutuangazia, nasi kweli tutakuja kukuta hayo ambayo atatuletea furaha isiyo na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo na amina.